Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu, na neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha ni neema hii ya Uislamu. Uislamu ni neema kubwa kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku sisi. Tunapaswa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuitumia vizuri neema hii ili iweze kupata yale natija ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kwa ajili ya Waislamu. Lakini pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, shukuru Allah kwa kutufikisha ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani ni jambo bora na ni jambo adhimu sana kwetu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikisha kuweza kutekeleza amali ikiwepo ya funga ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, sababu na wengine wameidiriki Ramadhani, lakini kwa minajili mbalimbali pengine hawatoweza kuzipata athari zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka. Kwa hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha sisi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kufika ndani ya Ramadhani ni katika jambo bora kabisa. Kulikuwa na watu wawili wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotoka katika kabila moja ambao walisilimu siku moja. Hawa watu wawili wamesilimu siku moja, mmoja akawa ana juhudi kubwa sana katika dini. Wote wana juhudi, lakini mmoja ikawa amemzidi mwenzie katika utekelezaji wa amali na matendo mbalimbali katika dini, na wote wakawa wanashiriki katika mambo mbalimbali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayaelekeza. Ikasadifu wote kwenda vitani, katika vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepigana. Mmoja katika wale wawili akafariki katika vita ile. Mwingine akabakia hai kwa muda kadhaa, akaishi naye ukafika muda wake akafariki. Alipofariki, sahaba mtukufu Talha akaota siku moja yupo katika mlango wa pepo, yuko yeye na wale wawili, na akaona kwamba mlango ukafunguliwa wa pepo, akaja akachukuliwa yule aliyefariki mwishoni, tena ambaye amekufa kifo cha kawaida kabisa, wala hakufa katika vita, kwa hiyo hakuwa shahidi yeye. Yule mwenzie amekufa vitani, kwa hiyo ni shahidi. Yule amekufa baadaye, amekufa kifo cha kawaida tu, ndio akafunguliwa mlango yeye wa kwanza kuingia kule peponi. Alafu pakakaa muda kidogo, ndio akachukuliwa na yule aliyekuwa amekufa shahidi vitani. Baadaye akaambiwa yeye Talha, akaambiwa kwamba we muda wako bado, rudi. Ghafla Talha akawa amezindukana pale. Kuzindukana lile jambo likawa limemstua sana, akaja akawasimulia wenzie, na wenzie wakawa wamemsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ataajabuna min hadha, mnastaajabu juu ya hili? Kwa nini mnastaajabu? Alaisa hadha swama min ba'dihi swama kadha wa kadha wa kadha, kwani hakuwa huyu amefunga mwezi wa Ramadhani baada ya kuwa mwenzie tayari alishakufa muda mrefu, hajafunga miezi ya Ramadhani kadhaa wa kadhaa zaidi ya mwenzie. Waswama wakama lailatul qadri, amefunga ndani ya Ramadhani, akasimama ndani ya Ramadhani, akasimama ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Waswama salata fardha, wasalla fardha, akaswali swala za faradhi za kawaida na ibada zingine amezifanya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi umbali wao baina samai wal ardhi, baina ya huyu aliyekufa shahidi na huyu ambaye alibakizwa hapa na akaishi akaweza kutekeleza awamiri za Allah na kufunga Ramadhani kadha wa kadha, basi pana umbali wa matendo yao karibu baina ya mbingu na ardhi.
Hii yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaonesha yule ambaye anayefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, yani ubora wa funga za Ramadhani na ubora wa kuendelea kubakia hai na mtu akadumu katika kufanya amali njema, basi huyu anakuwa bora kuliko yule aliyotangulia kufa. Pengine yule anaweza kuwa mcha Mungu zaidi, pengine anakuwa mwanachuoni, pengine hivi, lakini huyu amekaa kwa muda mrefu, kwa hiyo amefunga, amefanya ibadati nyingi zaidi. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa umebakishwa kuwa hai, inabidi kujitahidi kuweza kufanya ibadati mbalimbali ili kuweza kupata ubora huu. Lakini ayuha almuslimuna, enyi Waislamu, laqad adhallakum shahru ramadhana mubaraka, umewafikia mwezi wa Ramadhani wenye baraka. Shahru, mwezi ambao jaala Allahu siyamahu ahad arkani lislam, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya funga ndani ya mwezi wa Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu. Fasamahu almustafa sallallahu alayhi wasallama, amefunga Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa amara nnasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu wafunge. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kutekeleza ibada hiyo ya funga. Waqad thabata an rasulillahi, na imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama annahu kana yubashiru ashabahu, alikuwa anawapa bishara njema masahaba wake bimajii shahri Ramadhani, kwa kufika mwezi wa Ramadhani. Wayukhbiruhum, na anawapa habari biannahu shahru, kwamba huo ni mwezi ambao kwamba tuftahu fihi abwabul jinan, inafunguliwa milango ya pepo. Ama fakana yakulu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana awwalu lailata min Ramadhani, napoingia usiku wa kwanza kabisa wa Ramadhani, usiku wa kwanza kabisa unapoingia wa Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa. Falam yughlaqu minha bab, haufungwi mlango wowote, milango yote ya pepo minane inafunguliwa. Sasa kama milango yote ya pepo inafunguliwa, halafu wewe ukaufunga mlango ule, utamtafuta nani wa kukufungulia? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameufungua mlango wa pepo kwa ajili yako wewe na mimi na mwingine na yule na kadhalika vile vile. Halafu wewe ukaufunga mlango ule, wewe mwenyewe ukatumia nguvu ukaamua kuufunga, basi utamtafuta nani wa kukufungulia mlango huo? Kwa hiyo tuitumie fursa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifungua milango ya pepo, basi iwe sisi ni sababu ya kuingia katika pepo zake hizo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waghulliqat abwabu jahannam, na inafungwa milango ya moto wa jahannam. Falam yuftahu minha baba, haufunguliwi mlango wowote. Milango yote ya moto saba inafungwa, haufunguliwi mlango wowote ule wa moto. Na kama Allah subhanahu wa ta'ala anaifunga milango yake ya moto, halafu wewe ukaufungua milango hiyo, basi utamtafuta nani wa kukufungia na hautompata. Utabakia wewe ni mwenye kujuta na kusikitika na kuja kulaumu, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia katika Suratul Furqan, anasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad yadhallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Atakuja kusema mwanadamu, atakuja kusikitika mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya laitani, ole wangu mimi maskini, lam attakhidhi fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa ndo rafiki yangu, kwa sababu yeye ndo amenipoteza, laqad yadhallani ani dhikri, amenipoteza na kuacha mafundisho na maelekezo na maonyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada idh jani, baada ya kuwa tayari mimi alikuwa ameshanifikia na kuelewa na kuanza kufanya kazi, lakini ushawishi wake na nguvu yake na nafasi yake juu yangu vikanitoa katika mstari wa sawasawa. Lakini itasaidia nini? Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, siku atakuja kukumbuka mwanadamu, lakini wa anna lahu dhikra, itasaidia nini wewe kuja kukumbuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura nyingine, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkaru waja'akumun nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea wa hum yastarikhuna fiha, watu wabaya watakapokuwa wameshaingizwa katika adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa wanatapatapa na kupiga mayowe, tunasema ewe Allah subhanahu wa ta'ala, tunaomba sisi utupe muda tuweze tukafanya amali njema, sio hizi tutakuwa tunafanya. Allah atakuwa anawauliza awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ninyi mnataka muda leo hii. Awalam nu'ammirukum, hatukuwapa umri, yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao unatosha mtu akakumbuka.
Unatosha mtu akaelewa, akafahamu, yule mwenye kuelewa, mwenye kuzingatia, akafahamu kwamba hiki hakitaki Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiki Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka. Umri haujapewa wewe, umri wa mumaizi. Hapa leo mimi na wewe, kila mmoja tukimuuliza una umri gani, kila mmoja atataka kuonesha yeye mkubwa zaidi kuliko mwingine. Hakuna hata mmoja hapa atakayekuwa yuko tayari ajioneshe yeye mdogo kwa mwingine. Kama maumbile yetu, anambia wewe si wajuzi, ni wajuzi bwana. Mimi niko zamani hapa muda mrefu bwana, mimi nakaribia miaka 50 na miaka 50 na si useme basi 50 na ngapi? Lakini kwa nini nataka kuonesha kwamba yeye umri wake mkubwa zaidi? Basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaenda kujibu huo umri, eh? Ndio Allah anasema awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hatukuwapa umri ambao anakumbushika mwenye kukumbushika. Lakini zaidi ya yote wajaakumun nadhir, na waliwajia waonyaji, waliwajia waonyaji wakawakumbusha, wakawaambia hiki Allah anakihitaji, basi kikimbilieni. Hiki Allah Subhanahu wa Ta'ala hakitaki, kiacheni na kikimbieni. Lakini ninyi mkawa ni wenye kupuuza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapoingia usiku wa kwanza wa Ramadhani, ghuliqat abwabu jahannam, inafungwa milango ya moto wa jahannam. Falam yuftah minha baba, haufunguliwi mlango wa mmoja wowote katika milango yote saba inakuwa imefungwa. Wewe ukiamua kufungua ukatumia nguvu, mwenyewe amefunga aliyeumba huo moto, wewe ukaenda ukaufungua, basi utakuja kumtafuta nani aje kufunga mlango huo, na hautompata. Itabakia wewe ni kuja kujuta tu na kusikitika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa anawauliza watu, alam yaatikum, kwani ninyi hazikuwajia ninyi ujumbe wangu haukuwafikishia ninyi? Watu watasema qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulizidiwa bwana, si ubaya wetu wenyewe ulitutangulia, tunaiomba huruma yako. Wa kunna qauman dhalin, tukawa sisi ni watu wapotevu. Tunachokuomba we Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tupe muda tu. Sasa wapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambia ikhsa'u fiha wala tukallimun, kimya hapa, hakuna kuongea mtu, msinisemeshe. Kad kana fariqum min ibadi yaqulun, walikuwa kundi katika waja wangu kila siku wanawakumbusha, wanawaelezea, jamani, kuna moja mbili tatu, hili Allah analitaka, hili Allah halitaki. Hizi aya zote tunazisoma na kukumbushana ili kila mmoja wetu achukue tafakari ya kutambua nafasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifungua milango ya pepo unapoingia Ramadhani juu yetu tuweze kutumia vizuri. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoifunga milango ya moto, basi tuweze kutumia vizuri fursa hii, tusende tukaifungua hiyo milango, tutakuja kusikitika na kujuta na kulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wasuffidat shayatin. Sio hayo tu, na mashaitani wanafungwa, mashaitani wanafungwa, wakafungwa majini wabaya wote wakawa wamefungwa. Wewe uwafungue, ukiwafungulia utamtafuta nani wa kwenda kuwafunga? Sababu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba hao majini na mashaitani amewafunga, amewatia lock kabisa. Alafu wewe unapekua pekua, unatumia nguvu zako wewe mwenyewe unaenda kuwafungua. Sasa ukiwafungulia utatafuta nani wa kwenda kuwafunga majini hao na mashaitani hao? Lakini pia wayunadi munadi, na anatangaza mwenye kutangaza, ya baghi alkhairi aqbil, enyi wenye kuitafuta khairi, khairi ndo zimefika hizo, milango ya pepo imefunguliwa, milango ya moto imefungwa, mashaitani wamefungwa. Ya baghi alkhairi, enyi wenye kutafuta khairi, akbili, ikimbilieni, zikimbilieni hizo khairi, zitafuteni hizo khairi ndani ya mwezi huu. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, washindane wenye kushindana, shindanianeni, piganeni, piganeni, zidianeni katika kutafuta jambo la khairi. Masahaba ridwanullahu alaihim walikuwa katika mambo ya khairi huachi, hawana mchezo, hawana mchezo. Hata hapa kwenye safu hapa, sisi hapa safu hapa utaona mtu hapa na ustaz nenda, ustaz nenda. Sahaba hakuachii bwana, jambo la kheri hakuachii. Hawezi kukuachia wewe ukakaa safu ya mbele alafu yeye akae safu ya nyuma hata siku moja. Sisi hapa tunaona kila siku tunashindana, wewe nenda bana, wewe nenda. Safu ya mbele haiwezi kuwa sawa sawa na safu ya pili, lakini kwa sababu pengine hatujui au tunapuuzia au tunaona hivi. Maswahaba jambo la kheri ya kuachia. Haya mambo ya kawaida haya. Maswahaba sijui kama ukipeleka maji ya kunywa sijui nani aanze kula, sijui unaweka chakula sijui nani aanze kula.
Hayo atatafutwa na anaweza akakosekana hata wa kuanza kula. Kila mmoja anataka mwenzie afanye nini? Aanze kula. Lakini katika jambo la kheri, bwana, hakuna jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya vita vya Khaibar alitangaza kwamba natampa bendera mimi kesho, nitampa bendera mtu ambaye anapendwa na Allah na anapendwa na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba wakajaa. Sayyidina Umar anasema siku ile mimi nilikuwa nainuka inuka nainua inua shingo hivi ili mtume apate kuniona, labda maana kila mtu hataki kumwachia kitu mwenzie. Sasa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usiku ule wa Ramadhani ulioingia kama ulivyoingia kwetu jana au juzi au lini, basi yunadi munadi ya baghi alkhairi aqbil, enyi wenye kutaka khairi zielekeeni, khairi zimejaa. Shindaneni kusoma Qur'ani, shindaneni kumswalia Mtume, shindaneni kufanya adhkari, shindaneni kutoa sadaka, shindaneni kufanya hivi, shindaneni kufanya hivi katika kufanya mambo ya khairi. Ya baghi alkhairi aqbil, zielekeeni. Wa ya baghi ashari aqsiri, na enyi wataka maovu acheni, acheni. Milango ya moto imefungwa, msifungue. Mashaitani wamefungwa, msiwafungulie. Msende kuwatoa huko walikuwekwa, hatujui, hamjui wamewekwa wapi, msende kuwafungulia. Ya baghi ya shari, enyi wenye kutaka uovu, wenye kutaka kufanya mambo mabaya, aksiri, acheni hayo mambo. Milango imefungwa ya moto, milango ya shari imefungwa, mashaitani wamefungwa, milango ya pepo imefunguliwa. Acheni kutuletea mambo mabaya. Walillahi, na Allah subhanahu wa ta'ala, mutaqau anin nari. Allah subhanahu wa ta'ala kila siku anawaondoa watu na kuwatangaza hawa nimewaacha huru na adhabu yangu ya moto. Wadhalika fi kulli lailati, na hilo linapatikana kila usiku wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo fastaqbilu rahimakumullahu, ipokeeni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Suleiman, sauti imepotea.
Waghtanimu bi anwa'i al-ibadat, chumeni katika mwezi huu kwa kufanya aina mbalimbali za ibada. Iktanimu bi anwa'i al-ibadati, kwa kufanya aina mbalimbali za ibada. Wal musari'ati ila taa, kwenda mbio katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa huwa shahru ja'alahu Allahu midanan liibadihi, ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa waja wake. Yatasabakuna fiha bilqurbati, watu wanashindana kwa ajili ya kujitolea kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanashindana. Faakthiru fihi min as-salati was-sadaqati, fanyeni wingi wa kufanya ibada mbalimbali za sunna, swala za sunna. Kama ulikuwa huswali tahiyatul masjidi, anza. Kama ulikuwa huswali kablia na baadia, hakikisha unazipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yeyote yule ambaye ataswali rakaa 12 kwa siku, atakuwa utaratibu wake kuswali rakaa 12 ghaira alfaraid, zisizokuwa za faradhi, basi anajengewa yeye nyumba katika pepo huko. Rakaa 12, rakaa 2 kabla ya asubuhi, rakaa 4 kabla ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya dhuhuri, rakaa 2 baada ya magharibi, rakaa 2 baada ya isha. Hizo rakaa 12 unashindwa nini wewe? Kila siku wewe baada ya uswali, basi hata Ramadhani uswali bana. Jitahidi uweze kuzipata hizo rakaa 12 ndani ya siku hizi zote. Allah mwenyewe anasema Ramadhani yenyewe ayyama maadudati, siku chache tu, ayyama maadudati. Ukakaa hapa baada ya swala ukapiga rakaa 2 baadia kama hivi, ukawahi hapa tunaswali saa 7:10, badala ya kufika saa 7 kamili au na dakika 5, ukafika hapa saa 7 kasorobo, ukapiga tahiyatul masjidi, ukapiga Kutoa sadaka, wa qiraati alquran, kusoma Qur'ani bitadabburi wa taakuli, kwa kuzingatia na kutafakari na kuingiza akilini, kwa kuielewa hii Qur'ani. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkar ulul albab. Kitabun anzalnahu, Allah anasema hii Qur'ani tumeiteremsha mubarak, wenye baraka, liyadabbaru ayati, watu wazingatie aya zake, watu wazingatie aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na waonyeke wenye akili. Sasa Shekhe anatuambia hapa, isomeni Qur'ani kwa kuzingatia na kutafakari na kuielewa, ili muweze kuzipata kheri mbalimbali ambazo zilizokuwepo, bali fanyeni mbalimbali amali za tasbihi wa tahmidi wa tahlili wa takbiri, na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, iktidaa bi rasulillahi, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakad kana rasulullahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajwadun nas, alikuwa mkarimu mno, mkarimu mno. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na ukarimu wake ulikuwa unazidi mno ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukarimu wake kuliko minarrihi almursala, kuliko upepo ule unaotawanya, spidi ya upepo unaotawanya mawingu ya mvua, namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyakimbilia mambo ya khairi alivyokuwa anayafanya. Wa kana yatadarasul Qur'ana ma Jibrilu alayhi salatu wassalam, alikuwa wanaidurusu Qur'ani hii na Jibrilu alayhi salam, mwalimu wake. Kila Ramadhani inavyoingia, Jibrilu anakuja anakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anaardhi ile Qur'ani mbele ya Jibrilu alayhi salatu wassalam. Mimi na wewe, Mtume ndo kateremshiwa hii Qur'ani. Ibada kwa kutekeleza ambavyo inavyotakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yad'u qawla az-zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtu yeyote asiyeacha maneno machafu, vitendo vichafu, tabia chafu na mambo ya kijinga na mambo ya kipuuzi, basi falaisa lillahi hajatan, Mwenyezi Mungu hana shida fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, mtu huyu akaacha kula na akaacha kunywa. Mwenyezi Mungu hana shida na mtu ambaye anaacha kula na kunywa tu. Wewe una maneno machafu, lugha zako chafu, vitendo vyako vichafu, mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga, uko ndani ya Ramadhani unadumu na mambo hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu Mwenyezi Mungu hana haja, hana shida naye kukaa kwake na njaa. Maanake unakaa na njaa, tunakushinda na njaa. Lazima tuzingatie hayo. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe, atuongoze, tuweze kuitumia vizuri hii Ramadhani, tuweze kuyapata yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea na kutuandalia ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum